Anaulizia kuhusiana kwamba iwapo kwamba mwanamke au mtu ana mtoto na mtoto mdogo huyu wakati anaposwali akawa anapita mbele yake, je, huku kutaathiri swala yake? Tunajibu kwa kusema kwamba Mama Arafa, hakutoathiri chochote swala yako, hakutoathiri chochote swala yako. Unapotaka kuswali tu muandae vizuri mtoto wako ili asije akajisaidia na huku unaswali akiwa katika mwili wako. Lakini baada ya hapo hata ikibidi kwamba pengine anaendelea, unaweza ukambeba ukaswali, na wakati wa kusujudu ukamweka chini, hakuna tatizo katika hilo. Na ni vizuri sana akina mama ni vizuri sana watoto waanze kuwaona wazazi wao wakiwa nasali tokea wakiwa wadogo, tukiwa wadogo kabisa wawaone wazazi wakiwa nasali. Na hivyo hivyo tuambie akina mama, tusiwafiche watoto wakati tunaposali. Hata wadogo wawe siku zote wanakuona wewe ukiwa unasali. Hata ikiwezekana bado mtoto mdogo kabisa, wewe mweke sehemu ambayo atakuwa anakuona wakati unasali. Hii ina athari nzuri sana insha Allahu taala. Lakini vile vile akina baba pamoja na shughuli zetu nyingi, lakini tunapokuwa karibu na maeneo ya nyumbani, baada ya swala ya faradhi tuswali misikitini, lakini swala za sunna tuzisali majumbani. Tuzisali majumbani na watoto wetu watuone na sisi tunasali. Watoto katika wakati wa udogo wanamuona mama tu peke yake ndo anasali, la, watuone vile vile na sisi akina baba tunasali. Ni miongoni mwa njia nzuri kabisa za kumjenga mtoto ili aweze kuwa mtoto aliyekuwa msimamishaji wa swala, mtoto aliyekuwa mwema insha Allah.
Uliza.